Amedhalilisha Mwenyezi Mungu vilioko juu na chini, vyote kwa ajili yenu. Sasa hapo baada ya binadamu kutajiwa hayo, hayo yote ni kwa ajili yake. Mwezi kwa ajili yake, jua kwa ajili yake, kiza kwa ajili yake, mwangaza kwa ajili yake. Halafu ajiulize yeye sasa ni kwa ajili ya nani? Vitu vyote ni kwa ajili yake, basi bila shaka na yeye ni kwa ajili ya yule aliyemuumba peke yake. Hataki kuona muumbaji kwa mabinadamu, anakuwa ni kwa ajili ya malaika, kwa ajili ya majini, kwa ajili ya binadamu wenziwe, kwa ajili ya kuna jiwe limekaa vizuri kalichonga, kwa ajili ya. Hataki Mwenyezi Mungu kuona kiumbe chake ni kwa ajili ya yoyote, anataka kuona kwa ajili yake yeye. Na ndiyo maana akatoa tangazo, la ilaha, hakuna muabudiwa. Alilahu bimaana almaabud. Na ibada ni nini? Alibadatu ismun jami'un lima yuhibbuhu Allahu wa yardahu. Na ibada ni jina ambalo linakusanya yale yote ambayo anayapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Kuomba dua ni ibada, hatakiwi kuomba asiye kwa Mwenyezi Mungu. Ameweka vitu hivi ili kutujulisha nani hasa kuabudiwa, lakini bado viumbe wamo kwenye kiza kikubwa cha kumtambua nani wa kuabudiwa. Wanamwabudia, lakini kuna baadhi ya nyakati inabidi amwache mkono uende kwenye vingine mbalimbali, au pamoja na vitu hivyo na Mwenyezi Mungu iwe wanataja taja tu. Mtu anafika mpaka mizimni, pale mizimni Al-Fatiha ya kitu gani? Hebu niambie, umemwendea nani kwani pale? Hata watu watishwe kwamba sasa tunakuja na hivi na hivi, alafu ambiwa Al-Fatiha. Ile Al-Fatiha inasomwa pahala pale kwa namna gani? Na sura ile Mwenyezi Mungu ameiteremsha kwamba niabudie kwa maneno haya. Muabudie nani? Niabudie mimi. Umekwenda kwenye ibada mizimni, halafu unakitumia chombo cha kuabudu Mwenyezi Mungu pale, kwa hakika ni kudanganya, ni uongo. Takimunywa munywa midomo pale wala dhalina, ni uongo mtupu. Sura ile ni sura ya kusalia. Mwenyezi Mungu ameiita sura ile as-salah, ni katika miongoni mwa majina yake, kasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, nimeigawa sala kati yangu mimi na mja wangu sehemu mbili. Sura ile Al-Fatiha ni sura ya kusalia ile. Ameweka Mwenyezi Mungu vyombo hivi kwa kutujulisha yeye ni nani, tusipate tabu. Ajabu ya maajabu, umma wa Kiislamu umepata bahati kubwa sana. Bahati tatu umepata. Rabbuha nurun, Mola wake ni nuru, wa nabiyuha nurun, na mtume wake ni nuru, wa kitabuha nurun, na kitabu chake umma huu ni nuru. Lakini lilasafi shadid, wa hiya taishu fi dhulumati, umma unakubali kuishi kwenye viza vikubwa. Rabbuha nurun, Allahu nuru samawati wal ard, Mola wake umma huu ni nuru, kama tangazo alotangazia mwenyewe Rabbu kwamba Allahu, Mwenyezi Mungu, nuru samawati wal ardhi, ni nuru ya mbingu na ardhi. Yaani alichokisema, alichokifanya ni mwangaza tosha ulioenea katika mbingu na ardhi wa kukujulisha wewe nani hasa muabudiwa wa haki. Wa nabiyuha nurun, na mtume wake ni nuru. Qad jaakum min Allahi nurun, Mwenyezi Mungu anasema amekujieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu yule ambaye jina lake anaitwa Nuru, wa kitabu mubin, na kitabu chenye kubainisha kila kitu wazi wake. Utapata hapa Mwenyezi Mungu, Allahu nuru samawati wal ard, anabiyuha nurun qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, na vile vile kitabuha nurun, umma huu kitabu chake ni nuru. Faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, basi muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wan nuru, na iaminini ile nuru, alladhi anzalna, ambayo tumeteremsha. Hapo nuru ni nini? Kitabu hapo ni nuru hapo. Lakini halafu utaona tunaishi katika viza. Sisi tukukaa vizani sisi bwana.